Hello, karibuni tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Beauty Training Center. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama nyekundu ili uweze kusubscribe channel yetu, lakini pia gusa alama ya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu pindi tutakapozirusha. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kufunga rollers za miba. Kwenye rollers tuna rollers za mfuniko kama hizi, lakini pia tuna rollers za miba kama hizi ambazo tunatumia vijiti. Wengine wanaita rollers za miba, wengine wanaita rollers za vijiti. Vyovyote unavyoita ni rollers. Kwa hiyo tutaanza kwa kumpaka mteja wetu pink lotion. Hapa tumetoka kumuosha, lakini tumempaka conditioner. Baada ya conditioner tutampaka pink lotion. Pink lotion inasaidia nywele kuweza kung'aa, nywele ya mteja wako ishine. Wakati unapaka pink lotion, hakikisha utaisambaza kama hivi kwenye mikono yako, na kisha baada ya hapo utaanza kwa kuigusisha kama hivi. Ukiipaka sehemu, ukiangushia sehemu moja wakati umetoka kuipaka, mara nyingi sana huwa inaangukia sehemu moja, alafu ile sehemu inayoangukia inakataa kukauka kwa sababu inakuwa imeingia mafuta mengi. Kwa hiyo utaisambaza kama ulivyoona nimeisambaza hapo, na kisha utamasaji nywele za mteja wako ili iweze kuingia kwenye nywele zote. Na baada ya hapo basi utamchana mteja wako kutumia kitana kikubwa, na kisha tutaanza kumfunga rollers zetu. Na mimi ukifuatilia kwa makini leo utaondoka na kitu basi, na kama kuna kitu utaweza kujifunza utaniandikia hapo chini kwenye comment umejifunza nini. Lakini kama unataka kujifunza zaidi, basi pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comments tufundishe kitu gani ambacho ungetamani kujua kutoka kwetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, twende pamoja kuanza mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii, naamini utajifunza. Kwanza kabisa utaanza kukata nywele za mteja wako kama hivi ambavyo unaona ninavyokata hapa. Utaingiza kitana chako kama hivi, kisha hii sehemu unaoishia utainyanyua juu kidogo, alafu utageuza mkono wako hapa na hapa, utaachanisha nywele kati ya upande huu na upande huu. Utachana nywele za mteja wako. Hakikisha unazichana hizi nywele kunyuma na mbele ili nywele zako ziweze kunyooka vizuri. Baada ya hapo, kwa sababu mbele huwa kuna kawaida nywele zinakuwa fupi, tutatumia rollers ambayo ni ndogo, yenye size ndogo. Wakati unafunga hii rollers utaiweka hapa hivi, alafu utailazia kama hapo, kisha utarudisha mkono wako nyuma na utavuta hizi nywele mpaka utahakikisha kabisa zimefika mwisho, usibakize ncha, zifike mwisho kwenye ncha kabisa. Na kisha utaanza kuzungusha hii rollers. Utakuwa unaizungusha kwa sababu hii rollers inavyozunguka ndivyo jinsi ambavyo itakavyokutolea wimbi lizuri. Utakapoona rollers yako haizunguki, jua juu umefungia na ncha. Kisha baada ya hapo utachukua hichi kijiti tutakichoma kwenye rollers kama hivyo kwa ajili ya kutushikia rollers yetu isije ikaanguka. Na kisha tutakata nyuma ya hii rollers. Kwenye ufungaji wa rollers upo aina nyingi, lakini kwa leo mimi nitatumia njia hii ambayo naona ni rahisi sana, itakusaidia sana kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufunga rollers, itakusaidia kuweza kufanya vizuri na kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo tutafunga rollers ya kwanza kama hivyo. Rollers ya pili nitachukua kubwa kidogo, nitakuja nitavuta. Hakikisha unaweka na unavuta hii rollers mpaka mwisho kabisa. Ili nywele zako zisianguke, hakikisha unazizuia kama hivi tulivyozizuia hapa. Kwa hiyo tutaenda kama hivi. Rollers inayofuata nitakufungia taratibu kabisa, ili kama rollers ya kwanza na ya pili haujaelewa basi uweze kuelewa hiyo ya tatu. Na wakati tunaendelea kufunga rollers zetu, basi nipende kukuambia tu Mamdogo Beauty ni chuo cha urembo kinachotoa kozi mbalimbali za urembo. Utaweka kama hapa hivi, utavuta. Unaona wakati navuta vidole vyangu vinashuka kwa ajili ya kuzuia hii nywele hapa. Utavuta na tutaizungusha hii rollers kama hivi. Zungusha tu mpaka ifike chini. Ikifika chini utachukua kijiti chako utaweka tena. Wakati tunaendelea kufunga rollers zetu, nipende kuwajulisha ya kwamba Mamdogo Beauty ni chuo cha urembo kinachotoa kozi mbalimbali za urembo, ikiwa kama ni masuala ya hairdressing, ni kozi ambayo inahusisha kuosha, kuseti, kuweka dawa, kubana, mitindo yote inahusisha masuala ya kutoni, kupasi pamoja na Steaming na vitu vingine vidogo vidogo vya saloni. Lakini tuna kozi ya makeup ambapo utafundishwa makeup simple na makeup ya maharusi. Tuna kozi ya keki, unajifunza kupika keki aina zote. Tuna kozi ya kupamba kumbi, utajifunza kupamba kumbi, kutengeneza maua, utajifunza kutengeneza mataji, utajifunza kupamba magari na kadhalika. Sasa utakapofika upande huu utakata tena mistari miwili, lakini huku nitakuonyesha nini cha kufanya, ila mbele tunakata mistari miwili kama hivyo tulivyokata. Utaanza kuseti nywele yako ya upande huu wa juu. Nimesema mbele tunaweka rollers ndogo kwa sababu nywele za mteja wetu mbele sio ndefu sana, japo pia hazijakatika, lakini mbele tunaweka hizo rollers ndogo. Ukisha seti hapa, utaseti na hapa. Nenda kwa staili hii ili usipoteze huu mpangilio. Utaseti hapo, kisha utakata tena, utarudi utaseti hapa juu. Endelea tufuatilie hii video, kuna kitu nitakuelekeza leo hapa na utaona jinsi gani hii njia ilivyokuwa rahisi kuitumia wakati wa ufungaji wa rollers. Ukimaliza hapo, tutaseti upande huu tena. Kwa hiyo hapa mbele tutatumia mistari miwili, lakini tukifika hapa nyuma tutatumia mstari mmoja. Baada ya hapo sasa tutaendelea kuseti hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa tutatengeneza mstari mmoja. Na katika chuo chetu pia tuna kozi ya kusuka ambapo utajifunza kusuka nywele mitindo yote, kushonea mawivi pamoja na kubonde. Usisahau ya kwamba chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET, namba ya usajili ni 0735. Kwa hiyo ukimaliza utakupatia cheti, lakini pia tutakusaidia kutafuta kazi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani kujifunza lakini unaona kabisa mimi sina mtaji wa saluni, tutakusaidia kutafuta kazi ili uanze kukusanya mtaji wako kidogo kidogo, mwisho wa siku uweze kufungua biashara yako, uweze kujikwamua kiuchumi. Lakini pia tutakupatia ofa ya mafunzo jinsi gani ya kutumia mitandao ya kijamii ili uweze kujitangaza katika biashara yako. Hiyo ni kozi ambayo tunaitoa ofa kwa wanafunzi ambao wanasoma katika chuo cha Mamdogo Beauty Training Center. Lakini kubwa zaidi, tutakuelekeza jinsi ya kuweza kumanage biashara yako kama ni ya saluni. Tulichokifanya upande huu tutakifanya na upande huu pia. Kwa hiyo tutakuelekeza jinsi gani ya kuendesha saluni yako, kusimamia biashara yako mpaka unafikia malengo yako. Tunawakaribisha sana katika chuo chetu uweze kujifunza. Unaweza ukashare hii video na wenzako ili nao waweze kunufaika, lakini pia usiache kucomment, usiache kushare, usiache kulike na kuendelea kutufuatilia kwa ajili ya mafunzo mbalimbali ya urembo. Kwa hiyo hapa utakuwa umemaliza kazi yako ya rollers, na kisha baada ya hapo utamweka mteja wako kwenye dryer. Mara nyingi sana hizi rollers za mfuniko tunatumia dakika 10, dakika 20 kuweza kukamilisha Kazi yetu ya ufungaji wa rollers. Utamfunga mteja wako kitambaa kwa ajili asiungue masikio yake, asiweze kusikia moto.